Billy Hood inakuletea tamthilia iliyojawa visa mbalimbali, mapenzi,
Nini?
Kaniweke maji kwanza nioge, maana leo kutwa nzima nimeshinda kwenye gari.
mauaji,
Bahati.
usiri
Ametoka mara moja, ameenda dukani hapo. Hautaki kunipa eh?
na visasi.
Sikia nikwambie, nitamuua duniani na hata mbinguni nikikutana naye nitamuua pia.
Secret Siri coming soon.
Shemlake.
Naam.
Njoo, njoo mara moja shemlake.
Shemeji huyo.
Hebu njoo hapa.
Ah, shemeji huyo.
Hivi nikuulize swali. Hivi kwa nini uliitwa Mtundu?
Ni story ndefu sana. Unajua mimi ili jina alinipa mama yangu kwanza. Tangia nipo tumboni kwake nilianza utundu. Nilikuwa sometimes naweza nikamfinya tumboni au nikamtekenya, watu wakawa wanamuona anacheka cheka mwenyewe. Wakamuuliza nini, akasema mtoto ananitekenya. Watu wakasema mtoto mtundu huyo, mtoto tundu huyo. Basi nilivyotoka tu akaniita Mtundu mwanangu. Kwa hiyo ni mtundu. Alafu isitoshe mamangu aliona mbali, alijua lazima nitakutana na warembo kama wakina Aisha kwa ajili tu ya kuwafanyia utundu utundu.
Ah. Na kweli unaonekana mtundu kweli yani.
Mi mtundu kweli. Mtundu mwenyewe mwe.
Kabisa.
Ah, sema shemeji kama umenielewa vile.
Mimi ushakuenea usijue. Eh? Wewe una kila siku mazoea au vipi? Mazoea. Kama kwa kuzoea umenizoea mimi au vipi? Umenizoea. Umenizoea.
Mungu, mimi nimekosa nini mpaka unanipiga?
Umenizoea. Umenizoea au vipi? Umenizoea. Kila siku mimi si unajua? Umenizoea au vipi? Lazima unajua lazima upigwe, yaani siku mbili tatu na lazima upigwe tu. Yaani wewe ni wakupigwa, ni wakupigwa. Hapa yenyewe nimekumbuka tu. Yaani unajua wenyewe wanawake msipopigwa bwana mambo yanakuwa mnaona ni hivi au vipi?
Mungu, sasa unanipiga nimekukosea nini?
Yaani hapo wenyewe sikupiga, hapo wenyewe sikupiga. Sikupiga hapa sikupiga. Nakukumbushia ile siku mbili tatu nne tano ambazo sijakupiga, nimekumbuka kitu. Unajua kuna rafiki yangu mmoja huko, mke wake ampigi kabisa. Anaanza kuleta manjegeka, apiga piga kona hivi, haeleweki. Sasa nyewe wanawake msipopigwa siku mbili tatu unaona eh? Yaani hapa yenyewe nakupiga, nikitoka hapa nikienda kazini, nikirudi nakupiga. Umenizoea au vipi?
Samehe.
Umenizoea au vipi? Hapa hapo yenyewe nataka, yaani hapa sijakunyoosha. Nikitoka kazini na kanda. Nikienda yeye asubuhi na kanda. Hii tahadhari tu hii. Maana msipopigwa pigwa nyie mnaanza kuchepuka. Huko wenyewe mwenzangu mwenyewe huko akifanya fanya hivi mdogo wake anapita. Sasa mimi nitakuwa nakigawa asubuhi na gawa usiku. Tutakutana. Yenyewe hapa nakusubiria urudi. Mimi naenda zangu ndani, nikirudi kazini usiku tunapewa. Asubuhi vitasa. Mpaka tutasomana. Hivyo hivyo.
Nini shemeji?
Wewe una matatizo gani kwani? Eh?
Sasa mimi nimefanya nini?
Alafu wewe usitake kunichanganya, umesikia wewe? Nilishakwambia tangu siku ya kwanza namleta yule mtoto. Yule ni mdogo wangu na ni bado ni mwanafunzi. Hata kama amemaliza form 4 ni bado mwanafunzi. Kwa hiyo unataka kusema unamtaka yule, si ndio? Unamtaka na kuuliza?
Sasa mimi pale nimefanya nini?
Kwa hiyo uone ulichokifanya, si ndio?
Kwa kuongea na mdogo wako ni vibaya?
Kuongea naye vipi? Unaongea naye unalegeza kabisa ndio.
Yaani unaongea naye nini hasa unachoongea naye yeye mpaka unamlegezea mdomo vile?
Shemeji, itakuwa umetuelewa vibaya. Ila sikuwa hata na maana.
Sasa nakwambiaje? Sitaki uwe na mazoea na mdogo wangu. Kwani mtundu, kwani kwangu nakosa nini eh? Kwangu nakosa nini jamani? Yaani unaacha kutembea na sisi mijitu mizima tumekubuni unaenda kufuata kile kitoto kidogo kinanuka shombo. Cha nini sasa wewe? Wa nini nakuuliza?
Shemeji, mimi wewe sikutaki tena.
Ha?
Afu isitoshe ni mke wa kakaangu. Yaani kuliko kutembea na wewe ni mara mia nikatembea na mdogo wako, ila sio wewe.
Unasemaje wewe? Mshenzi nini?
Shemeji. Shem. Nini shida? Eh? Shemeji, yani naona uko peku alafu unalia alafu na mazingira yenyewe yalokukuta. Shemeji, hem jaribu basi kuniambia nini shida?
Hivi kweli shemeji, rafiki yako yaani anaamka tu asubuhi mimi anaanza kunipiga. Yaani anaanza kunipiga tu bila hata kosa lolote. Yaani mtu anakupiga eti anakuambia na siku nyingi sijakupiga ndio maana nimejisikia tu nikupige. Kwani shemeji? Yaani mtu anaamka tu asubuhi anaanza kukupiga. Anakuambia na siku nyingi sijakupiga nimeamua tu nikupige. Kwani maisha gani haya shemeji yangu?
Ah. Sasa profesa huko anapoelekea.
Kwa kweli shemeji, nimechoka. Haya sio maisha. Kila siku kipigo kisichokuwa hata na maana, yaani hakina hata sababu. Kweli mimi nachoka, siwezi kuishi kama hivi.
Basi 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 shemeji yangu, mimi nimekuelewa shemeji, sawa eh? Mimi nimekuelewa na kiukweli profesa anachokifanya sio sahihi. Yaani anachokifanya kiukweli sio sahihi, ni unyama. Wewe mtu ataamkaje asubuhi tu akupiga bila shida yoyote? Eh? Alafu kizingatia shemeji wewe ni mzuri, yaani huna shida yoyote. Kiukweli anakuonea sana yani.
Shemeji, mimi nimechoka.
Yaani kiukweli anachokifanya sio sahihi shemeji. Yaani anachokifanya profesa shemeji sio sawa. Mwanamke mzuri kama wewe hapa hautakiwi kupigwa. Sasa mtu tu anaamka asubuhi anakupiga alafu bila shida yoyote. Pole sana shemeji. Usijali, mimi nitakaa na profesa kwa sababu yule ni mfanyakazi mwenzangu, nitaongea naye sawa. Nitajaribu kuongea naye, tutayaweka sawa. Wewe kuwa huru sawa eh? Nyamaza, mimi nakuomba usilie shemeji, sawa? Umekula kwanza? Eh? Hujala shemeji? Sasa kwa nini hujala?
Naona ndo kama hivi.
Kwa hiyo umeondokaje nyumbani mpaka umekuja hapa kwanza?
Nikimbia.
Kwa hiyo unakimbia kwako, yaani unakimbia kwenu shemeji.
Sasa mimi napigwa labda nitafanya.
Haya, kurudi pale unarudije? Au tungeenda kwangu ukapumzike kidogo. Eh? Sema na mimi kwangu si unajua tena pale sasa hivi nina mzigo na familia kubwa. Ningekuwa sina familia pale ningesema tungeenda pale ukapumzike pumzike kidogo, pige pige story na shemeji yako mbili tatu, alafu jioni urudi. Ila usiwaze shemeji, sawa? Mimi nitakuachia hapa hela ya kula, alafu nitajaribu kumpigia simu profesa, alafu nitaongea naye wewe Nikishaongea naye afu then nitakucheki wewe, nitakwambia rudi tu nyumbani, nishaongea naye maisha. Sawa. Kuwa na amani.
Asante.
Shemeji ila mzuri wewe. Nashangaa profesa tena akupigaje mtoto mzuri kama wewe. Ah, telo jamaa.
Na wewe tena.
Wa shemeji kwa chata kipesa bwana ukarekare kidogo. Au vipi? Mtoto mzuri apigwi shemeji.
Haya, shemeji.
Mtoto mzuri kama wewe shemeji anakupigaje?
Pole sana Mtundu.
Asante. Ila kawaida tu. Sometimes nikizidishaga utundu, sio makofi tu, hadi ngumi za uso. Ko nishazoea.
Mtundu. Kile kibao kinauma ila una mkono mlaini. Ila nikuulize swali. Wewe na dadangu na mahusiano naye?